Na baba zangu, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala wana ijara tena, kumbukumbu lao limesahaulika. Lakini ndugu yangu, pamoja na kwamba kumbukumbu lako litasahaulika na wanadamu, Mungu wetu anasema kwa fahari yake hatazisahau kazi zetu hata moja. Ndugu yetu amefanya kazi nzuri, katumika, kajitoa kwa moyo wote. Sasa amelala, tutamkumbuka kwa utumishi mwema. Baba, ponya mioyo yetu.
Mimi majina yangu najulikana kama Suzi Machia, ni mwimbaji wa AIC Nyakato, pia ni soloisti wa kwaya ya AIC Nyakato. Dorcas alikuwa ni rafiki yetu, tulikuwa tunapendana sana na tulikuwa tukishirikiana mambo mengi sana. Pia tuseme Dorcas kwa mimi binafsi nilikuwa ni kama ndugu yangu, kwa upendo tuliokuwa nao kwa Dorcas nashindwa hata tuelezee vipi.
Kwa jina naitwa Lemi George. Mimi ni mwanakwaya wa AIC Nyakato. Dorcas ni rafiki yangu, ni zaidi ya rafiki, tena ni ndugu. Naweza kumwelezea, alikuwa anapenda sana kuimba. Alikuwa anapenda sana kuimba, kumtumikia Mungu, haijalishi ni msiba, ni harusi, popote tu ukimwambia tulikuwa tunaondoka tunaenda kuimba. Kwa hiyo Dorcas kiukweli ni mtu ambaye tulikuwa tunapendana, tumefanya huduma pamoja kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa anapenda kuziimbisha kiukweli, hata zikipigwa kuimba unajikuta unatamani kuenzi kama ilivyokuwa, lakini ndio hivyo imeshatokea. Kwa hiyo tunamwachia Mungu kulingana na kitu ambacho kimetokea.
Binafsi nimeumia sana, maana alikuwa ni mdogo wangu, zaidi ya urafiki, zaidi ya mwanakwaya mwenzangu, nimemlea kama mdogo wangu. Kwa namna nyingi amekuwa sehemu ya maisha yangu. Nimemchukua Dorcas kama mdogo wangu wa damu, na hata wengi waliamini kama ni mdogo wangu wa damu, lakini ni rafiki ndani ya Kristo, na ninamshukuru Mungu kunipa mdogo huyu, na ninamshukuru Mungu kwa kumchukua, kwa sababu kazi yake imeishia hapo.
Kwa majina naitwa Robert Dede, ni mwenyekiti wa AIC Nyakato Kwaya. Tuko kwenye kipindi cha majonzi makubwa kwa kuondokewa na mpendwa wetu, mwimbaji wetu Dorcas Bupamba ambaye ametutoka dunia. Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Dorcas alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika kikundi chetu na alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa katika sehemu ya soloist wetu. Kwa kweli huduma yake ilikuwa ni njema kwetu na ametuacha katika pigo kubwa sana ambalo tunashindwa kulielezea kwa jinsi lilivyotuumiza.
Lakini zaidi ya hayo, ndugu yetu yu mikononi mwa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi atamfufua siku ya mwisho, kwa sababu Paulo aliandika maneno haya akisema, lakini ndugu, hatutaki mzijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasioamini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai Tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.